Dakika 6 hivi zimekwisha kuondoka tangia ilivyotimia mida ya saa 3 kamili za asubuhi, ikiwa leo tarehe 28 mwezi ni wa kwanza 2021, yani mwaka 2021. Jambo LOLIONDO bado ipo na wewe hadi majira ya 4 kamili za asubuhi. Tutakuwa tukizungumza kuhusiana na mipango miji, lakini pia matumizi bora ya ardhi. Au unachotakiwa kufahamu chote kuhusiana na hicho, basi tunakupa nafasi hiyo hapa kuzungumza hilo. Studio niko na wageni. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Kwa kuanzia mkono wangu wa kushoto hapa, msikilizaji wangu anapenda kukufahamu wewe ni nani na unafanya nini.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Musa Urugu, ni mpima ardhi halmashauri wilaya ya Ngorongoro.
Sawa, karibu sana Bwana Hussein.
Asante sana.
Mama pale.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Kasema Samao, ni afisa ardhi msaidizi halmashauri ya wilaya Ngorongoro.
Sawa, kwa kuanzia hasa.
Kuna mji mdogo na mamlaka ya mji mdogo. Mji mdogo ndio haya maeneo ambayo tunaita kwamba maeneo ya mpango.
Okay.
Kwa hiyo mji mdogo unaweza ukawepo Ololosokwani, mji mdogo unaweza ukawepo Sotisambu, mji mdogo unaweza ukawepo wapi huko Sale, kutokana kwamba watu tayari wameshakuwa wako kimjini, maeneo haya yanatakiwa yapangwe yapimwe.
Ndio. Ndio. Na mamlaka ya mji mdogo?
Tukisharudi kwenye mamlaka ya mji mdogo ni masuala ya kiutawala. Kwa hiyo lazima iundwe kama serikali jinsi inavyokuwa, kwamba wenye viti wa vijiji wanakuwa hawapo, tunakuwa na wenye viti wa vitongoji na wanakuwa na baraza lao la mji mdogo kama ilivyo katika LOLIONDO.
Okay. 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 Ndio.
Tuliweza kuuza viwanja mwaka 2018 katika kitalu hii uwanja wa ndege.
Ndio.
Kuna watu wengi sana bado hawajamaliza kulipia viwanja vyao. Na watu wanaamini kwamba serikali haijui hilo na imeamua kufumba macho kwamba imewapotezea.
Okay.
Kuna tangazo lilitolewa na ofisi ya mkurugenzi wakiambiwa kwamba viwanja vyao vinauzwa kwa wale ambao hawajamaliza. Utaratibu ndio unaelekea huko.
Okay.
Tumeshatangaza viwanja, watu wameshaomba viwanja, tarehe ya mwisho ilikuwa ni jana, imeshamalizika. Kinachofuata ni kamati ya ardhi kukaa.
Okay.
Akija kusikia kwamba kiwanja chake kimeuzwa, hakuna pa kulalamika. Ile tangazo la mkurugenzi lilikuwa liko wazi kabisa kwamba endapo utashindwa kumaliza kulipia kiwanja chako, kiwanja chako kitauzwa kwa mtu mwingine pasipo kupewa taarifa.
Okay.
Ni sheria kwa ujumla, yaani kwamba ile iko hivyo ndio tayari ni notice imeshatolewa. Na kitu kingine katika masuala ya ujenzi. Ujenzi umekuwa ni mgogoro sana katika mji wetu wa LOLIONDO.
Okay.
Watu wanajenga bila utaratibu, na utaratibu uko wazi kwamba vibali vya ujenzi lazima vipatikane ili mtu ajenge. Na vibali vya ujenzi vimepatikana ofisi ya mkurugenzi. Tunaanzia ujenzi, unakuja na ramani yako iliyochorwa vizuri, inapitishwa ofisi ya ujenzi, inaenda ofisi ya ardhi, inaenda ofisi ya afya na mazingira. Inakaa hivyo. Na sasa hivi natoa wito kwa mafundi.
Okay.
Fundi akichukua kazi kama yule mteja wake hana kibali cha ujenzi, tunaanza na fundi. Kwa sababu wale wateja wao sisi tunashindwa kuwapata, kwa sababu fundi anasema kwamba mimi natafuta chakula ya mtoto, kazi inaendelea.
Okay.
Tunaanza na mafundi pia. Tunawaajibisha mafundi ambao wanachukua kazi zisizokuwa na vibali vya ujenzi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, labda tu mimi kwa kweli niwaambie wananchi wa wilaya Ngorongoro na kokote wanakotusikiliza kwamba ardhi ni mali, na ili kwamba ardhi yako iweze kuwa na thamani ni lazima uwe na hati miliki.
Ndio.
Unaweza ukawa na ardhi ambayo ikawa ni mtaji mfu, kwamba haikusaidii kwa chochote.
Ndio.
Kwa hiyo natoa rai kwa kila mwananchi ambaye ana kiwanja ambacho kimepimwa aweze kufika ofisi za ardhi kwa ajili ya kuchukua viwanja, kwa ajili ya kukamilisha taratibu za umiliki. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, swala la ulipaji kodi, kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba ni takwa la kisheria, kwamba sio swala la hiari, kwamba kila mwananchi anapaswa kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa lake.
Ndio.
Na kwa wananchi ambao tayari wana viwanja ambavyo vimeshapimwa lakini bado hawajaja kulipa gharama za maandalizi kwa ajili ya hati, wafike ofisi za ardhi kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za umiliki ili kuepuka kwamba ardhi yao isije ikachukuliwa na ikatolewa kwa watu wengine.
Ndio.
Lakini pia ni waambie wananchi kwamba ofisi za ardhi ziko wazi kila siku. Kwa hiyo wasisite kusita kwa ajili ya kuja kupata ushauri kuhusiana na masuala ya ardhi.